Taasisi ya Kuhuisha Tabia za Kiislamu Jamiatu Akhlaqi Islamia JAI imepeleka msaada trela 4 za kubebea maiti kwa uongozi wa Hospitali Kuu ya Mnazi Mmoja. Lengo ni kusaidiana na serikali katika kutatua changamoto zilizokuwepo. Akikabidhi trela hizo kwa uongozi wa Hospitali ya Mnazi Mmoja, Mkuu wa Wilaya ya Mjini Rashid Simai Msaraka amewataka taasisi hiyo kuzidi kuendeleza kutoa misaada hiyo kwa hali na mali na kuona inatumika ipasavyo.
Uongozi wa hospitali ya Mnazi Mmoja kama sehemu ya utekelezaji wa zile changamoto tunazozigundua katika maeneo yetu ya kazi na kuzitatua. Ule wakati wa maneno sasa hivi umepita. Sasa hivi ni wakati wa matendo zaidi kuliko maneno. Kwa kadiri tutakavyokuwa tunafanya majukumu yetu, tunatekeleza yale maelekezo ya kiongozi wetu na tunatekeleza yale maagizo tuliopewa na maelekezo tuliopewa ya serikali kama sehemu ya kutekeleza majukumu ya kazi zetu. Kwa leo hii tunashukuru sana wenzetu wa JAI kwa kupokea ombi letu, na tuna imani wataendelea kutusaidia kwenye mambo mengi zaidi, kwenye afya na kwenye mambo ya kijamii. Kwa leo tunakabidhi hizi machera tatu, nne, na ni imani yangu kwamba bado zitakuwa zinahitajika nyingine, kwa sababu pamoja na kwamba leo tunakabidhi tatu, lakini bado tunahitaji nyingine, na kadiri tutakavyokuwa tunaendelea tutakuwa tunakabidhisha.
Kwa upande wake, amiri wa taasisi hiyo Salum Seif Salum amesema
Kuendelea kumwahidi mkuu wa wilaya kwamba tutaendelea kushirikiana kwa karibu katika masuala sio haya tu, lakini mengi kabisa ya kiafya. Na kimsingi tayari tumeshakubaliana kuna mambo ya kuona vipi tutaweza kufanya kambi maalum kwa ajili ya wazee wa wilaya mjini, kuona vipi tutakuwa tunasaidiana kuwacheki afya zao na kuzidi kuwa karibu na jamii. Kwa hivyo Mheshimiwa, tunakuahidi JAI kadri hali itavyoruhusu basi tutakuwa pamoja, na hasa kama ilivyokuwa jicho letu limetizama Mnazi Mmoja, basi vile vile na litakutizama wewe katika wilaya yako katika changamoto zitakao zinajitokeza muda hadi muda.
Akitoa shukrani kwa niaba ya uongozi wa hospitali ya Mnazi Mmoja, Dr. Marijani Msafiri amesema watahakikisha msaada huo unatumika kama ilivyokusudiwa na kuziomba taasisi nyingine kuiga mfano wao.
Basi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, viongozi wa taasisi ya Kiislamu JAI, kwa niaba ya uongozi wa hospitali ya Mnazi Mmoja na Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto, nipende kutanguliza shukrani zangu za dhati kwa misaada ambayo JAI wamekuwa wanatupa kwa muda mrefu sasa. Na leo kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya mjini wameweza kutupatia hizi machela za kubebea maiti ambazo kama mnavyojua zinatusaidia kusafirisha maiti wetu, na wengine hata wanasafirishwa nje ya Zanzibar vile vile. Kwa hiyo niwapongeze sana, niwashukuru na niwasihi kwamba wasichoke kuendelea kutusaidia, kwamba hizi huduma za hospitali zina mambo mengi na wananchi wetu wanatutegemea sote. Serikali inafanya upande wake na yale mengine madogo madogo na makubwa ambayo serikali hawajafanikiwa kuyafanikisha, basi taasisi nyingine tunazialika watusaidie. Na mimi niwaahidi kwamba msaada huu tutautumia ipasavyo kwa wahusika na tutautunza kwamba hazitapotea.
Hamida Mohamed, Riyadh TV.